E bwana, tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba wanajiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka nchini Libya, na tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba hawajacheza mchezo wowote kwenye michuano ya kimataifa na wanaanzia wao raundi ya pili na wanakwenda kukipiga dhidi ya Al Ahli Tripoli. Sasa mara kadhaa tumekuwa tukiwatazama Al Ahli Tripoli ni timu ya aina gani, pengine ni timu ambayo inakwenda kutoa ushindani wa kutosha kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia tukatazama baadhi ya wachezaji ambao pengine wanaweza kuwa ni tishio kwenye mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu hiyo ya Al Ahli Tripoli kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba, unaambiwa ni rasmi Al Ahli Tripoli kucheza na mashabiki wake uwanjani baada ya CAF kuridhia. Unaambiwa shirikisho la soka barani Afrika limeridhia ombi la klabu ya Al Ahli Tripoli kucheza na mashabiki kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya vigogo wa Tanzania Simba Sports Club. Awali shirikisho hilo liliweka pingamizi kwa klabu hiyo na kutokuwatumia mashabiki wake kutokana na kuwa na rekodi za kufanya fujo wawapo uwanjani. Na nikukumbushe tu, Al Ahli Tripoli imetinga raundi ya kwanza michuano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kuiondosha Uhamiaji FC ya Zanzibar kwa kipigo cha magoli 5-1. Kwa hiyo hii ni taarifa kutoka huko Libya kuelekea kwenye mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, kwamba hawa jamaa wamekuwa na ile kasumba, wanapokuwa na mashabiki bana, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, yani mashabiki wamekuwa wakileta fujo. Kwa hiyo shirikisho la soka barani Afrika limeridhia sasa ombi la klabu hiyo kucheza na mashabiki. Kwa hiyo pengine huenda ikawa ni moja kati ya silaha nyingine ya Al Ahli Tripoli kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hatuna shaka kabisa na ukongwe na uwezo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Wanacheza mazingira yoyote, tumeona mara kadhaa wakicheza kwenye michezo mikubwa dhidi ya Al Ahly, tumeona mara kadhaa wakicheza, lakini pia na vilabu vingine vikubwa na vurugu za mashabiki. Kwa hiyo wao hayo mambo kabisa hawayahofii, labda masuala mazima ya kiwanjani labda kuzidiwa, lakini kwenye masuala mazima ya mashabiki bwana, na mfahamu kabisa wekundu wa Msimbazi Simba wako vyema, wako ngangali. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka huko Libya ndani ya klabu ya Al Ahli Tripoli kwamba shirikisho la soka barani Afrika limeridhia mashabiki wa timu hiyo kuingia kwenye mchezo huo. Na nikukumbushe thamani ya wapinzani wa hawa wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la hili la shirikisho, Al Ahli Tripoli ya Libya ni shilingi bilioni 11.1, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 7.7. Hii ni kwa mujibu wa Transfer Market. Bana, iko hivyo, kumbe jamaa wako vizuri. Lakini pia tumeona usajili wao kina Gustavo Mabululu, moja kati ya sajili ambazo zinazungumzwa sana sana na timu hii bwana, kwenye michuano hii ya AFCON, kwenye haya mataifa ambayo yanajiandaa kufuzu AFCON 2025 bwana, hawa jamaa Al Ahli Tripoli wametoa wachezaji 7 walioitwa timu zao za taifa. Yaani wachezaji ambao wanacheza ndani ya klabu hiyo walioitwa wenye timu za taifa ni 7, lakini kwa wekundu wa Msimbazi Simba walioitwa timu ya taifa ni 3. Kwa hiyo unaweza ukaona pia ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji wazuri kweli kweli kwa upande wa klabu yao, lakini pia kwa upande wa mataifa yao. Na moja kati ya wachezaji walioitwa ni Cristovao Mabululu, Hamud Eliahun, Moadi Elafi, Thanad Eliwarfal, Gailen Charali, Ali Gonzoli Nuo na Bakiti Hamis. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Na Christopher Mabululu yeye ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Angola. Hamud Elehaun ameitwa kwenye timu yake ya taifa ya Libya. Moad Elafi timu yake ya Libya pia ameitwa. Sanad El Walfar timu yake ya taifa ya Libya. Gailen Chalali yeye timu yake ya taifa ya Tunisia, wakati Ali Gonzal No timu yake ya taifa ya Sudan. Bakit Hamis timu yake ya taifa ya Sudan. Kwa hiyo Hivyo hayo ndio majina ya wachezaji wa timu ya Al Ahli Tripoli ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Na klabu ya Al Ahli Tripoli itacheza mchezo wa kufuzu hatua ya makundi katika mashindano ya CAF Confederation Cup mnamo tarehe 9 ama tarehe 15 Septemba 2024 na marudio ni tarehe 20 mwezi wa 9 2024. Wekundu wa Msimbazi Simba wanaanzia ugenini. Kwa hiyo iko hivyo, na taarifa nimeona nikusogezee tu kuendelea kuwafahamu hawa jamaa Al Ahli Tripoli ni aina ya timu gani ambayo inakwenda kuvaana na wekundu wa Msimbazi Simba kwenye ile kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini hatuna shaka kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na ukubwa wao, lakini kutokana na namna ambavyo wamekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa, hususan kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi nikaona nikusogezee Al Ahli Tripoli hawa, moja kati ya timu ambazo zinakwenda kuvaana na Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wengi wakiwa wanazungumza hili kuhusiana na hawa jamaa, wengine wakizungumza hili, lakini iko hivyo. Unaweza kuona pia hata uwekezaji wao kwenye klabu yao ni mkubwa. Thamani ya kikosi shilingi bilioni 11.1, wakati wekundu wa Msimbazi Simba akiwa na shilingi bilioni 7.7. Kwa hiyo unaweza kuona pia wako vizuri hawa jamaa. Kwa hiyo ni jamaa fulani ambao hutaki kuwabeza, ni jamaa fulani ambao wanajua wanachokifanya. Na kwenye kuanzishwa timu hii ni kongwe kidogo, mtazamaji wa Yuhoma Online TV, hawa jamaa nilikuwa natazama pia namna ambavyo kikosi chao kilianzishwa. Hawa jamaa walianzishwa 1950 kama sikosei, rekodi inazungumza hivyo, lakini bado ni wadogo sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba ni 1936. Kwa hiyo hawa jamaa bado ni wadogo zetu kabisa, na wasubirie kipigo tu, hakuna namna. Kwa hiyo iko hivyo kwamba hawa jamaa sio wakubwa sana, bado sisi ni wakongwe. Kwa hiyo tusubirie tu mchezo huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, kuona nini ambacho kitatokea kwenye mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na nimeona nikusogezee kuendelea kuwafahamu hawa jamaa Al Ahli Tripoli ambao wanakwenda kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu kwa sasa Tanzania ina vilabu viwili tu kwenye mashindano haya ya kimataifa, na Yanga kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Azam tumeona akitolewa raundi ya kwanza kabisa na APR kutoka Rwanda baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-0 ugenini, wakati mchezo wa kwanza Azam akiibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini Coastal Union wao pia wakatolewa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ushiriki wa kimataifa kwa upande wa Tanzania ni Yanga na Simba. Yanga kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.